Japokuwa tumepoteza lakini sio mbaya, lakini burudani tumeweza kuipata kutoka kwa wakubwa zetu hapa. Tunaye Madee pamoja na Chege Chigunda. Of course, Madee, kwanza tupate walau neno lako kwa motisha kwa wachezaji baada ya kupambana dakika zote 90, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwetu sisi. Pengine lako neno lipo wapi mzee?
Mimi nafikiri hii ndo maana halisi ya soka, maana halisi ya mpira wa miguu. Level ambayo tumefikia time hii au kwenye mashindano haya hatukuwahi kufika kipindi cha nyuma. So tumecheza michezo minne ya kwanza, tumekusanya pointi nyingi sana kwenye group letu, tumeongoza, tumeshinda michezo mitatu, tumedraw mchezo mmoja. Unaona kabisa nafasi ambayo tulikuwa nayo. Umeona kabisa kwamba watu wameimprove, watu walikuwa kuna kitu wanakihitaji. Inapofika kwenye hatua ya namna hii, namna ya mtoano, pale lolote linaweza kutokea, na ndo ambalo limetokea kwa upande mwingine tumeliona. Timu haijapoteza kinyonge. Morocco ni timu kubwa hata kwenye renki za kimataifa, tunajua namna gani ambapo wenzetu wako kwenye level za juu, lakini namna ambavyo tumeonyesha upinzani, wamefahamu kabisa kwamba kuna kitu kingine kimeongezeka kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye mpira wa Tanzania. Morocco alikuwa anakuja hapa anatuchukua 3, 5, tunaenda kwa wanatuchukua 7 ngapi, lakini safari hii naona imekuwa vitu viwili tofauti kabisa, toka wapinzani wa kwanza tunaanza nao mpaka mpinzani wa leo wa mwisho. Nafikiri tumefungwa magoli mawili tu kwenye michezo mitano, so unaona namna gani watu wamejipanga vizuri.
Okay, Madee, tuzungumzie kitu ambacho hapo kwa muda mchache umetoka kukifanya. By the way, ni mapokezi makubwa sana. Bado unaendeleza ule ukubwa wako Madee katika mziki wetu wa Bongo Flava. By the way, ukiona kuna utofauti unaotokea katika industry yetu, uwaga una feel aje?
Utofauti wa vipi? Labda
No, I mean, mimi nazungumzia kwamba kuna tofauti unaendelea katika mziki wetu, labda kuna msanii una huyu hapo vizuri, ukiwa kama intake yako blaza, unaizungumziaje hiyo?
hayo ni maisha ya kawaida, sio kwenye mziki tu, hata nyinyi kwenye kazi zenu nafikiri kuna watu wanapishana pishana. Mnapokuwa binadamu ambao mmekamilika, kupishana ni kitu cha kawaida kabisa, wala sio tatizo. So mimi nafikiri hiyo ni kawaida, labda kama wewe una watu ambao unawahisi wanafanya hivyo kwa makusudi au kwa namna gani, lakini mimi naamini kupishana hata maofisini, madaktari wapi wapi, nyinyi wenyewe wana habari, kupishana kupo, mradi tu wote mkiwa mko timamu. Ukiona watu hawapishani ujue hao wote sio timamu. Viazi, machizi wale, unajua wale wote kila mmoja anamuona mwenzie chizi. Kwa hiyo mimi nafikiri kupishana ndo uhalisia wa mwanadamu aliyekamilika.
Ili ambalo linatokea kati ya mdogo wako Diamond pamoja na Mbosso, pengine intake yako iko wapi?
Hapana, hivyo vitu siwezi kuvizungumzia mimi kwa sababu sio sehemu ya mimi kuzungumza hivyo vitu. Bahati nzuri wenyewe wawili wapo hai na wana wasemaji wao, kwa hiyo wakipata time nafikiri mkiwaekea mic kama hivi watawaelezea vizuri nini kilitokea. Mimi utanionea tu leo.
Unahisi lakini kwa ukubwa wako unahisi ni sahihi kuyazungumza mitandaoni? Kwa nini wasitafutane?
Mimi siwezi kuongelea hilo swala. Mimi halinihusu kabisa, siko nalo karibu kabisa, sielewi chochote.
Okay, Chege, umerudi nyumbani Temeke, pengine unataka kuzungumzia nini baada ya kuweza kurudi nyumbani by the way?
Yeah. Mimi nimefurahi tu, watu bado wana vibe na sisi, wanapenda tunachokifanya, wanatuheshimu, tunawaheshimu, wanatupenda, tunawapenda, ndio kitu ambacho mimi na enjoy.
Watu magoma kama Dar mpaka Moro yamepigwa Chege.
Yeah, of course.
Unadhani kwamba yale magoma ya kitambo hicho yatakuja tena kama kipindi kile mlivyokuwa mnafanya?
Inawezekana watu wanafanya, si unasikia watu wanatoa madude makali, kuna power, kuna sijui niko salama, kuna mangoma mengi makali yanapigwa. Hey.
Lakini bado unapawa wewe.
Yeah.
Eh?
Why not?
Kwa sababu huko mtandaoni anavyoendelea ndugu yangu.
Acha ujanja wewe, uliza.
Eh?
Uliza swali.
Umesema kuna magoma kama mapawa.
Ehe.
Umesema kuna magoma kama mapawa ambayo yanaleta mtafaruku mpaka sasa hivi.
Eh. Wewe umesema ngoma za zamani zitapigwa ngoma zingine, nimekwambia zipo ngoma kali zinafaa vizuri, nimekutajia. Sasa hizi unaanza kuongea mambo mengine tena, una double double.
Unahisi power itazidi Dar mpaka Moro?
Huwezi jua, ni watu ndo wanataka kusema, watu ndo watasema, sio mimi.
Ya kwa wewe.
Wale wanaosikiliza sio mimi. Mimi sijawahi kujua kama Dar mpaka Moro ni kali.
Chege, imesikika shabiki mmoja amesema ya kwamba hapa mashabiki walikuwa wanakusikiliza katika performance yako katika show ya leo, wamesema ya kwamba matarajio ni kwamba Chege huenda hatukumuona muda mrefu katika mziki, performance yake ikiweza kushuka, lakini ameona performance yako ya hali ya juu.
Watu ndo wananiambia. Wapi, wapi, wapi? Akakwambia wewe.
Siri kubwa ni nini hapa?
Mungu peke yake.
Mungu ndo anafanya wewe.
Hamna ndele hapo.
Eh?
Hamna ndele, Mungu tu.
Kwa hiyo kipaji bado na performance na nguvu bado zipo.
Of course, of course, of course.
Watarajie nini wanaokufuatilia wewe Chege Chege?
Kazi nzuri sana.
Kuna ngoma yoyote mpya ambayo inatoka hivi karibuni?
Lazima, kwa sababu sijatoa ngoma muda mrefu sana.
Kwa hiyo
Almost mwaka mmoja.
watarajie kazi kutoka kwako.
Kabisa.
Tunakuja na nani sasa hivi Chege?
Eh?
Tunakuja na nani sasa hivi?
Kuna kazi yetu Chege Madina AY inatoka next week. Then kuna kazi ya Chege inakuja very soon mwezi wa 9.
Peke yako, peke yako.
Yeah.
Tumeambia mapenzi ama maisha?
Au wewe usiniulize hivi. Yeah.
Wewe Madee pamoja na AY. Ni kitu gani ambacho kinaunganisha nyinyi watatu hasa kufanya hiyo sawia?
Mimi nafikiri ni chemistry tu. Unajua hata collaborations zinafanywa kutokana na chemistry. Mimi na wewe ukiwa unanioji vitu vinavyo make sense, nitakuwa nakusikiliza sana. Ukinioji vitu ambavyo havi make sense, sitakusikiliza. Nitakuwa nakujibu majibu ya mkato, nitakuwa nafanya vile ninavyojisikia mimi. Lakini ukiwa unaniuliza vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia jamii, vikaokoa watu, vikasaidia watu, vikasupport watu, mimi nina uwezo wa kufunguka vizuri kukuelezea.
Brother Chege, sasa hivi wasanii wengi hata wasanii wa Kongo wameonekana wakifanya muziki wa Singeli. Kwako wewe watarajie nini? Na wewe utakuja kupita huko katika njia hizo?
Mziki ni mziki tu. Mziki unafanyika muda wote kutokana na feelings, mood na wakati. Sasa ni sawa sana wewe, mimi nikisikia jana umeoa na mimi nikurupuke nikamtafute mke tena nioe, inakuwa mieusho. Inabidi nioe kwa wakati wangu. Kwa hiyo na huo muziki nikitaka kuufanya nitaufanya kwa muda wangu.
Ni kitu ambacho kinawezekana.
Inawezekana, hamna kitu ambacho kabisa.
Ndani ya uwezo wa Chege.
Na kitu gani ambacho kilikuweka bench kidogo mwaka mzima Chege?
Mambo ni mengi sana, sisi tushakuwa watu wazima, hatufanyi tena kitu kimoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kusimamia.
Biashara au nini?
Whatever man, tunahitaji kupata pesa, tunahitaji kupambana ili kupata pesa. Kwa hiyo ili upate pesa wewe unajua unatakiwa ufanye nini.
Okay, Chege, let's talk about music.
Yeah.
So far tunaona industry ya Bongo Flava inakuwa siku hadi siku. Tunaona kina Vanny Boy akifanya makolabo, kina Diamond, tunaona na kina akihusika pia katika album ya Ciara. So far wewe ni moja kati ya watu ambaye pia una mchango katika muziki wa Bongo Flava. Tuzungumzie kwa hapo Chege.
Usiseme fulani kafanya na wewe ufanye, ni mfano wa kuoa. Wewe ukioa mimi nitaoa kwa muda wangu. Huyo ule mtaja akifanya, mimi pia nitafanya kwa muda wangu.
So,
Lakini usiulize swali kupitia mtu, sio kitu kizuri.
lakini soko nalionaje sasa hivi?
Yani kwangu mimi hautafanikiwa kuniuliza swali kupitia mtu ili mimi nikosee. I will never. Sorry.
Okay, sawa. Soko nalionaje sasa hivi?
Zuri, watu wanafanya vizuri, hela inaingia kweli kweli.
Mm.
Thank you so much.
Kaka Chege, vipi kuhusiana na management kwa upande wako sasa hivi?
Imefanyaje?
Yaani kwamba watu wa Tanzania wanahitaji kujua kwamba swala management yako wewe mpaka kuachilia kazi hizo ambazo nyinyi mnaamini kwamba mnaenda kuziachilia.
Management inasaidia nini kwenye hilo swali?
Kwenye kutia nguvu zaidi.
Ipo, itafanya, itatia nguvu. Sijatoa ndio maana hujaona hiyo nguvu inafanywa. Kwa hiyo relax, sikilizia, tukitoa kazi utaona management inafanya nini. Yeah?
Watarajie kuona Chege anarudi kwa kishindo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia.
Watu tunakushukuru kaka.
Thank you.
Shukrani sana.
All right.